Lile tamasha kubwa ambalo hukutanisha mastaa mbalimbali wa Afrika wanaofanya vizuri katika muziki, One Africa Music Festival linarejea tena, na this time linafanyika Dubai, na nguli kibao watakuwepo pale. Nitakutajia listi ambayo so far ni ya watu wengine kutoka kama vile Afrika Magharibi na kadhalika. Yupo Sarkodie, yupo Wizkid, yupo Tiwa Savage, kuna mwingine anaitwa Nsoki anatoka Angola, lakini sasa hivi wametangazwa kwamba Diamond pamoja na Vanessa Mdee wanawakilisha Tanzania katika tamasha hilo ambalo limedhaminiwa this time limedhaminiwa na Pepsi. Kutoka Tanzania watakao perform ni Diamond Platnumz pamoja na Vanessa Mdee, alafu kutoka Kenya wataperform Sauti Sol. Sauti Sol wataiwakilisha Kenya, na ni tamasha kubwa sana kiukweli, kwa sababu wafahamu jinsi ambavyo Dubai ni mji wenye starehe, mji ulioendelea, wenye matajiri na nini. Na mimi ni show ambayo watu wamelipwa, hawa wamelipwa fedha nyingi sana, na this time wadhamini wakiwa ni Pepsi. Kwa hiyo ina maana kubwa zaidi kwamba brand kubwa kama hii imeingia kuweza kusponsor. Kwa hiyo One Africa Music Fest inafanyika Dubai, itakuwa ni tarehe 16 Novemba, na Diamond pamoja na Vanessa Mdee ndio ambao this time wanaiwakilisha Tanzania, huku Kenya ikiwakilishwa na Sauti Sol. So far ni wasanii watatu tu wa Tanzania ambao wamewahi kuperform katika tamasha hili, ambao ni Diamond, Alikiba. Alikiba amesha perform kama mara mbili, Diamond pia amesha perform, Vanessa amesha perform, hii ana perform ya tatu. Inanipa ishara gani? Inanipa ishara ambayo kiukweli ni nzuri, lakini pia ni mbaya kwa Tanzania, kwamba wawakilishi katika muziki wa Tanzania kwa nje wameendelea kubaki wale wale, yani Vanessa, Diamond pamoja na Alikiba. Wasanii wengine wa Tanzania inabidi wa pull up their socks kikweli, kwa sababu inabidi ifike time tuweze kupata wawakilishi wengine tena. Kwa sasa subscribe kwenye channel hii ya SNS ili uendelee kupata vitu vingi zaidi na exclusive, na pia kumbuka kwamba tupo Instagram kwa jina la Simulizi na Sauti.